Nimemkuta kule anatoka mapofu mdomoni.
Nini?
Na puani.
Na puani?
Eh, mjomba.
Na puani?
Eh.
Da. Jamani, nataka niwaambie kitu kimoja. Uende kwa baba yake pale. Umeona?
Eh.
Kwa sababu mimi macho yangu hayako sawa. Fanye mpango mwende. Mwende haraka.
Mjomba, twende kwa baba yake tukamwambie.
Nyie nendeni.
Vipi kijana?
Nimemkuta Zulfa kule. Anatoka pofu mdomoni na puani.
Zulfa?
Ndiyo babu.
Twende shamba huko.
Mzee.
Naam.
Mimi kwanza niwahi nyumbani, lakini sichelewi kurudi. Sasa hivi hapa narudi.
Yanangu, nashukuru sana kwa msaada wenu.
Sawa.
Zulfa, basi amka rafiki yangu. Zulfa. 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 Basi amka rafiki yangu.
Kijana wangu mimi nimempenda sana. Nilimpenda sana kijana wangu.
Amka Zulfa.
Na nimetumia gharama nyingi sana kwa kupitia binti yangu huyu kijana.
Zulfa.
Lakini ndio malipo yangu Zulfa.
Zulfa. Zulfa, niache peke yangu.
Zulfa. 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 Zulfa ndo nimeachiwa wewe, ni kama wewe. Zulfa, nimemkosa mama yako na wewe pia mwanangu. Zulfa. Ulifikiria nini mwanangu? Bora ukisema tu shule mistaki nikakuelewa moja mwanangu. Unafikiria tamati kunywa sumu Zulfa? Zulfa. Wewe vipi?
Baba.
Vipi binti yangu? Una shida gani? Mbona uongei?
Baba, ngoja kwanza nipumzike nakwambia.
Mbona unielekezi?
Ndoto baba.
Karibu Mwalimu.
Nashukuru, asante.
Najua nilikuja shuleni kutoa taarifa.
Ndio.
Kwa kupitia mgonjwa wetu anaumwa.
Ndio.
Naona ghafla tu nimekaa pale. Kastuka tu ghafla tu kijana wangu.
Ndio.
Sijajua kikubwa mno. Ana kitu gani kikubwa mno? Sielewi.
Sasa umejaribu kwenda labda hospitali?
Kwa kweli kijana wangu sijaenda.
Hujaenda?
Sijaenda kijana wangu.
Zulfa, pole sana. Nimekuja kukuona mamangu. Zulfa, unasumbuliwa na nini mwanafunzi wangu?
Najikuta tu mwili umechoka, huna nguvu, lakini kipindi nimelala hapo kuna ndoto za ajabu nilikuwa naziota yani.
Pole sana.
Kijana wangu.
Naam.
Ngoja nichukue kiti kwanza. Tukae vizuri hapa tuyaongee.
Basi ndashukuru mzee.
Hamna shida kijana.
Haya. Zulfa. Jana mzee wako anakuja ananiambia, Dana, mwanafunzi wako anaumwa. Nikasema hapana, ngoja niende. Ndio maana nimekuja kukuona. Pole sana.
Sawa mwalimu.
Naam.
Mimi nashukuru kwa kuja kunitembelea.
Ndio.
Ila hali yangu bado sio nzuri sana. Kwa kuwa bado najisikia vibaya vibaya, yani mwili wangu haupo sawa.
Sawa, nimekuelewa. Na mzee?
Naam.
Kiafya mgonjwa anatakiwa asikae nyumbani. Ukija ukiangalia kuwa huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo ningekushauri akapate tiba ili awe kwenye afya nzuri, aendelee na masomo.
Nimekuelewa kijana.
Ndio, ndio.
Nitajitahidi.
Nitajitahidi. Sawa sawa.
Najua leo hii nitafanya mishemishe, nitafute usafiri, nimpeleke hospitali, Nikamcheki kijana wangu kama ana shida gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zulfa.
Be baba.
Anapotoka mwalimu wako ukajiandae.
Sawa baba.
Ili mradi twende hospitali tukaangalie, inaweza ikanika kuwa labda Malaria.
malaria. Naam, naam.
Inaweza ikanika ikawa labda typhoid.
Naam.
Inaweza ikanika labda ikawa UTI.
Sawa sawa.
Vyo vile ninavyotumia mwanangu naviona.
Naam.
Nimepoteza gharama nyingi, nimeshindwa kutengeza choo kupitia wewe binti yangu.
Sawa sawa. Na anajitahidi kweli, anajitahidi mzee wangu.
Kwa hiyo
ungeenda kumpeleka hospitali, madaktari wamwangalie shida ni nini. Kwa sababu unajua sasa hivi elimu ni kubwa sana. Sitamani kumuona Zulfa akiishia hapa.
Na mimi ndo tegemezi langu.
Ndio.
Sina kijana mwingine.
Sawa sawa.
Anapougua mwanangu.
Ndio.
Na kuwa na mawazo mengi sana na moyo wangu kuuma sana.
Sawa sawa. Zulfa. Mzee atakupeleka hospitali na kuna hela kidogo nitampatia akaanza nayo tiba, sawa? Na kuombea kwa Mungu upate nafuu urudi tena shuleni.
Sawa mwalimu.
Umeelewa?
Ndio.
Wanafunzi wenzako wamekumisi, eh? Tumemisi uchangamfu wako. Tumemisi kuwahamasisha wanafunzi wenzako. Unapokuwa unaumwa, unatuchanganya sisi walimu wako. Sio, unanielewa? Mzee? Mimi hapa.
Nashukuru.
Ubaki salama.
Asante.
Asante. Mzee, nashukuru mzee wangu.
Nashukuru mwalimu.
Ubaki salama eh?
Nashukuru mimi.
Haya.
Sasa mwanangu, nenda kajiandae ili mradi twende hospitalini.
Vipi hapo? Good eh? Kutoka KINJUGU Film tupo crew nzima tumewaletea hii series ya Penzi la Mwalimu. Kwa hiyo baada ya hii kuna chuma kingine kipya kimeshaandaliwa tayari. Kwa hiyo watazamaji mkae mkao wa kula, kwa sababu kinachokuja ni bora zaidi ya hichi, bora kwa kila kitu. Nikizungumzia kila kitu namaanisha kila kitu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia katika chaneli yetu YouTube Andika Kinjugu, acha nafasi, andika TV, KINJUGU TV. TikTok KINJUGU TV. Fresh. Naitwa Jomba au Mosquito.
Hello wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Hamis Kumianga, ni mkazi wa kijiji cha Kielezo. Ni director Kinjugu Film. Tumelimaliza Penzi la Mwalimu. Tuna kazi mpya ambayo tunaiandaa na suni tutaenda kuirekodi. Tunaamini kuwa sisi ni wasanii, ni kioo cha jamii, lakini kazi tunayoifanya sisi ndio mnayoitazama nyinyi. Mkiwa kama mashabiki, watazamaji, msichoke kututazama, msichoke kutufuatilia. Tunaamini sisi hatuwezi kupiga hatua kuliko yani pasipo na nyinyi. Sina mengi sana. Ninachosema kuongea sana sio kueleweka. Tunaomba mtusupport.
Naitwa Ramadhani Saidi Kinjikitile, mtoto wa Kisaki Station. Nipo kuni sanaa ya Kinjugu Film, na ukitaka kutupata ingia YouTube, andika KINJUGU TV utatupata. Kwa jina la usanii naitwa Lama Bobo au Bobo. Ukiniita Bobo sawa, ukiniita Lama Bobo sawa, Mchawi Bobo sawa. Ila tuna kazi tena mpya KINJUGU TV, ukiingia pale ukizifollow zote utazi.
Oh, naitwa.